Yesu Kristo. Mtazamaji wa Tumaini TV, ni wakati mwingine tunakutana katika kipindi cha Nyumba Aminifu. Karibu sana wewe unayetutazama kupitia Tumaini TV ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470. Naamini kwamba sasa hivi sauti ya TV yako itakuwa juu kwa ajili ya kupata mafunzo mbalimbali kutoka hapa Tumaini TV. Mimi ni Bruno Bomola ninayekualika na kukukaribisha katika matangazo haya moja kwa moja katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, nikiwa na wana Nyumba Aminifu siku hii ya leo. Basi kabla ya kuanza kipindi hiki, niwakaribishe wanafamilia, na leo kubwa zaidi tutakwenda kuangazia juu ya somo la kuambatana pamoja. Na leo kama wanavyotazama wanafamilia wameambatana. Niko na Pasco Maziku akiwa ameambatana na mwenza wake, lakini pia niko na Paul Mfungahema akiwa ameambatana na mwenza wake. Basi kabla ya kuanza kipindi hiki, niwakaribishe wanandoa waweze kutufungulia kwa sala. Karibuni sana.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Ee Baba Mungu, tunakuomba sana, mshushe Roho wako Mtakatifu awe na sisi kwenye kipindi chetu hiki cha nyumba bora ili nyumba aminifu ili kujenga familia bora. Tunakuomba basi utubariki na tuweze kufundisha vizuri, na haya mafundisho yawe kwa ajili ya sifa na utukufu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele
Nyumba aminifu, familia bora
Familia bora.
katika nyumba aminifu.
Bomola, wewe umesema wenzako lazima ujitaje majina. Mimi naitwa Paul Crispin Mfungahema, mume wa Lilia Sela Edward Anthony Msimu.
Mimi naitwa Lilia Sela, mke wa Paul Crispin Mfungahema.
Nami naitwa Pasco Joseph Maziku, mume wa Melania.
Nami naitwa Melanie John Maziku, mke wa Pasco.
Sasa mimi sijaambatana naye, nawezaje kumtaja?
Ndio tunakupa mtihani hapo.
Huu mtihani
Hili ndio somo hilo.
Ah, sawa. Basi mimi ni Bruno Bomola, mume wa Silvana Nestori.
Safi sana.
Na mtazamaji wa Tumaini TV, basi tumekamilika kama wanafamilia hapa katika kipindi hiki cha Nyumba Aminifu, na kubwa zaidi juu ya somo letu la leo ni la kuambatana pamoja. Ni kwa namna gani tunaweza kuambatana pamoja? Kwa sababu niko na wataalamu hapa wa Nyumba Aminifu, wanaweza katuongoza ni kwa namna gani tunaweza kuambatana pamoja. Maandiko pia yanasema kwamba mwanaume atawacha wazazi wake ataambatana na mkewe. Ni kwa namna gani tunaweza kuambatana? Basi niwakaribishe, nikianza na Maziku.
Asante. Labda tu kumrejesha mtazamaji wetu kwamba majuma mawili matatu iliyopita tulikuwa tukitafakari juu ya nguzo, tukaishia nguzo ya tano, kuheshimu utu, kutunza na kutetea uhai, ambapo tulitafakari sana, tukasema tusaidiane sisi kama waamini na hasa kina mama ambao tuseme tu wote mme na mke kwenye swala la kutumia dawa za majira. Tukasema ni hatari kweli kweli, kwa sababu pale ambapo inatokea pengine kuna uhai unakatizwa, hapo unakuwa kama umezuia, lakini pia au umeua au umesababisha huyu kiumbe ambaye Mungu anaendeleza uumbaji kupitia sisi wanafamilia, unakuwa umezuiwa. Kwa hiyo hapo kimaadili tukiona mfano Baba Mtakatifu Leo wa 14 anasisitiza kwamba kimaadili hiyo ni kinyume kabisa na maadili ya kanisa, lakini katika mafundisho rasmi ya kanisa kwenye katekisimu ya kanisa Katoliki tulisema namba 2271 mpaka 2273 kwamba kama kuna sababu yoyote ile ikasababisha ukakatiza uhai kwa manufaa yako wewe, pengine utaki yule mtoto na vitu kama hivyo, wewe kwa kweli adhabu yake ni kutengwa na kanisa. Kwa sisi tuliona tuitafakari sana juma lililopita kwamba ili mtu asitengwe na kanisa ajue adhabu ya kutoa mimba, adhabu ya kusababisha kutoa mimba, adhabu ya kutumia vinavyotoa mimba, adhabu yake inaitwa latae sententiae katika sheria ya kanisa. Na tukapeana pia sheria ya kanisa kwenye mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1397 mpaka 1398. Sasa 98 ndio imeelekeza sasa, inasema huyu ni kutengwa na kanisa. Sasa tukasema sasa kwa nini tusishirikishane hili ili kuwasaidia wenzetu ambao pengine wako huko kwa bahati mbaya walikuwa hawajui, sasa wajue kwamba adhabu ya kufanya mambo kama hayo kwanza ni utovu, ni kinyume na maadili ya kimungu, lakini pia ni kinyume na mpango wa Mungu na mpango wa kanisa. Kutokana hiyo tukawa tumetafakari hiyo na leo sasa tu tutaanza kuelekezana juu ya kuambatana, kwamba tunaambiwa wawili si wawili tena, na Kristo ndo alifanya ile ndoa ya awali akaifanya sakramenti, kwa kusisitiza maneno hayo Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 6 mpaka ya 8, kwamba hawa si wawili tena bali ni mwili mmoja, na aliyounganisha Mungu
Mwanadamu
Mwanadamu asitenganishe.
mwanadamu kabisa.
asitenganishe.
Sasa hicho sasa, huyu anayemwacha baba na mama anaambatana na mwenza wake, na huyu anamwacha baba na mama yake anaambatana na mwenzake. Tutajuaje wanaambatana? Ndio somo leo kubwa kwamba kuambatana.
Tutajuaje wameambatana?
Na kweli swali hili ambalo unasema tutajuaje tumeambatana, wakati tunamwomba Mungu kwa kama tunu yetu ya kwanza inavyosema, Mungu mwenyewe ndio msiri wetu wa kwanza, kwa sababu anajua maisha yetu, anajua mipango yetu yaliyo sirini na hata yale yaliyo wazi. Kwa hiyo yeye ndo anayetuthamini wa kwanza, ametuweka kwenye kiganja cha mikono yake, sisi tu wake. Kwa hiyo kwenye hii tunu ya pili tutaambatanaje? Labda dada Sela akitupa mwelekezo wa hai hizo namna gani ya kuambatana hizo hayo miunganiko nane ndio inaweza kutufanya kutuonyesha namna gani tunaambatana, kwa sababu kimsingi tunaambatana kimwili, kiroho na kinafsi. Lakini ndani ya hiyo kimwili, kiroho na kinafsi kuna miunganiko nane ambayo inatuonyesha namna gani tunaambatana au kushirikishana mambo sisi kwa pamoja.
Na kabla tujampa nafasi ya Sela na Paul, tulisema tunu ziko tano. Labda tu kwa haraka haraka ili azijue tu kwamba hizo ndio tutaendelea nazo sasa kuanzia juma hili kuendelea. Tunu ya kwanza tulisema ni Mungu mwenyewe. Tunu ya pili ni mwenzako wa ndoa ambayo tutatarajia unaambatana naye.
Naye ni watoto, lakini tunu ya nne watoto kama zawadi ukijaliwa na Mungu.
Halafu tunu ya tatu,
Na kwenye watoto kuna watoto wa kuwazaa mwenyewe, lakini kuna watoto wa kiroho. Lakini tunu ya nne ni kazi, kazi halali, na tunu ya tano ni wengine wakiwemo ndugu, jamaa, marafiki na mali tulizonazo. Tunaangalia thamani ya maisha yetu kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuko kwenye tunu ya pili, tunaambatana namna gani? Kwa sababu najua mwenza wangu, yani Pasco hapa, huyu ndio msiri wangu wa pili. Nimeanza na Mungu alafu amefuatia yeye. Chochote ninachokitamani, ninachokithamini, au ni maumivu yoyote, hata nimepigika huko mtaani, na ambaye napaswa kumpa kwanza kilio na malalamiko yangu ni yeye,
na yeye ndo faraja yangu.
ajue namna gani atanisaidia. Kwa hiyo namna gani ile miunganiko nane inaweza kunisaidia sasa katika kuelezana au kutembea pamoja na mwenzangu, ndio hapo tunaambatana kinafsi, kimwili, lakini kiroho, na miunganiko yetu nane inatuunganisha.
Alafu labda niongeze kitu kimoja kwamba hapa tunasema ni tunu, lakini hizi tunu zina majina mengi sana.
Tunu
Wakati mwingine tunaita tunu kama leo tunavyosema hapa, lakini wakati mwingine tunaita kama vipaumbele, au wakati mwingine tunasema vitu ambavyo tunavipenda sana na kuvithamini sana katika maisha yetu ya ndoa. Kwa hiyo wale ambao
Kama wananyumba aminifu, kama wananyumba aminifu tunasema kuta.
kwenye kuta, unaona ilivyo kuta, yaani majina yapo mengi.
za nyumba aminifu sasa.
Kwa hiyo hapa labda wanafunzi wetu wale ambao wamepita kwenye mafundisho yetu wasio wakashangaa kuna kitu gani tena? Sio vitu vigeni, mambo yale yale ambayo tulikuwa tunaongea ongea, kwa hiyo tunaongeza ongeza na kuyapa majina tofauti tofauti, kwa hiyo tuna maana ile ile. Yeah, nitaka kuongeza hilo. Karibu.
Basi tuongoze kwenye hicho.
Sasa katika miunganiko hiyo, muunganiko wa kwanza kabisa ni muunganiko mawazo. Kwa hiyo hapa tunaona jinsi ambavyo wanandoa wanatakiwa kuwaza pamoja, na kweli kabisa kama mmeishi hivyo, mnaona yani, mnaweza saa nyingine mnaweza mkaanza kutamka neno, huyu analitamka na wewe nyanyie, sasa ile mnaanza ni hilo hilo na mimi nasema sasa hivi nilikuwa nawaza hilo.
Sasa nimelifikiria hilo hilo.
Au unataka kumpigia simu anasema na mimi ndo nilikuwa nataka kukupigia simu.
Au saa nyingine unaweza kutamka sasa unaanza yani unajua hapa saizi nilikuwa nawaza kuhusu ule mpango tuliosema hivi ndo tuna sasa, yani hapa sasa hivi ndo nilikuwa nataka kuambia tunaondoka saa ngapi? Kwa hiyo ina maana yani ile muunganiko hasa yani mpaka mawazo mnachowaza kinakuwa kimoja.
Kimoja.
Na ndio maana kwa lugha nyingine pia tunauita kama muunganiko mdahalo. Ninachokiwaza mimi napaswa kumshirikisha mwenzangu. Kwa hiyo hali kadhalika na yeye anachokiwaza tunashirikishana, kiwe cha maendeleo, kiwe chochote. Na ndio maana saa nyingine ninachokifikiria na yeye anaweza akawa amekifikiria hicho hicho hicho, kwa sababu tunalenga yaliyo mema. Sasa kwenye huu muunganiko mawazo, mara nyingi ndio pale ambapo tunapaswa kushirikishana. Kila mmoja anapaswa kuthamini mawazo ya mwenzake, awe baba awe mama. Ninathamini namna gani mawazo ya mwenzangu, ninayaweka mezani tuyatafakari kwa pamoja, ili hata kama ni namna gani ya kupata utatuzi wa hilo, nisimkatishe mwenzangu tamaa kumwambia wewe unaongea pumba tu sijui nini. Nimsikilize. Yawezekana hata kama ni pumba, yeye mwenyewe aliyeleta wazo akalitoa. Kwa hiyo tuunganishe mawazo yetu, tufanye mjadala wa pamoja ili tuweze kutimiza yale tunayotamani kwa pamoja. Huo tunaita muunganiko mawazo kwa wanandoa.
Na kwenye nyumba aminifu ndo kuna kitu tunakiita couple time, muda wa wanandoa. Hapo ndo utaleta mawazo yako. Umekasirika, umeambiwa leo umenikera. Sasa na mengine kama
Na mkishirikishana sana, yani kama kila kitu mnashirikishana, ndio maana inatokea sasa wakati huo mkawa kuna jambo mlikuwa mmeambizana, sasa mnaliwaza kwa pamoja, mnatamka sasa, yani kama mlisimuliana labda tunataka twende, yani sasa hivi tunawaza kupeleka mtoto shule, tunataka kufanya hivi.
Kwa pamoja.
Sasa baadaye mnaweza mkakaa hapo sasa hivi, sasa hizi nilikuwa nafikiria hivi ile shule sasa tumefikia wapi? Na mwenzako anakuambia na mimi sasa hivi nilikuwa nawaza hilo hilo la hiyo shule. Au kama mlikuwa mnaongelea habari za wazee wenu au za mambo ya nyumbani huko, mlishirikishana. Kwa hiyo inafika wakati si baadaye unaanza, wanasema flashback, yani unaanza kufikiria yale mambo mliokuwa mnatafakari, alafu mnaweza mkajikuta mnatamka hivi, kule tulikuwa tunasema tutaenda mnajikuta kwa pamoja
Kwa pamoja wote mmesema.
Alafu muunganiko wa mawazo una umuhimu sana, kwa maana kwamba yani kwa kuwaza kwa pamoja inawasaidia sana wale wanandoa. Maanake kwa mimi nasema tutakavyowaza hapa inatofautiana na hapo wengine wanatofautiana na watu wengine wengine wengine, ndio maana jamii inakwenda mbele. Kwa hiyo kushirikishana kule ni kuzuri sana, kwa sababu ile safari mnakwenda pamoja, inasaidia kama unavyosema, inasaidia kukumbushana, inasaidiana kutiana moyo, inasaidiana yani kuweka lile jambo likakaa vizuri. Unaweza kufikiria kidogo, labda ukafikiria labda kwenye ile jambo labda 40%, mwenzako akija na mawazo anakuja na 60%, alafu mnaliweka vizuri zaidi, mawazo yenu yanakaa vizuri zaidi, na kuli huku mnapoenda sasa kwenye stage nyingine mnaenda kwa pamoja. Kwa hiyo muunganiko mawazo ni muunganiko wa muhimu sana kwa wana ndoa, ndio starting point, ndio sehemu ya kuanzia pale.
kwamba mnawaza pamoja.
Mnawaza pamoja na baadaye mnaenda tenda pamoja, au kama mtakavyoona muunganiko mwingine.
Na huwa kuna kamsemo kale kusema kwamba si ndoa kusikilizana ni muunganiko wa mawazo.
Yeah. Yeah.
Umeona watu wanasikilizana, maana yake labda ana kitu anamshirikisha mwenzake na anakipokea, wanakitathmini, wanaweza wakakijadili wakaona hapo nini, hata kama ni mipango, hata yote mambo ya mipango na nini, mnapanga kitu fulani na nini, yako kwenye mawazo, kwa sababu wazo limewekwa mezani, hapo mnalitafakari kwa pamoja, mnaweka tathmini yenu, mnaona tunaweza kuifanyia hivi. Lakini pia hata kufanya tathmini ya yale ambayo umeyafanya tulienda kutekeleza huko. Sasa tunapokuja kwamba hivi tumetekelezaje, hivi tulivyopanga ni sawa sawa au vipi?
Ndio hicho. Na paswa hapo umenikumbusha kitu, kwa sababu mawazo pamoja. Hata mnavyokwenda kule huwezi tena kumlaumu mwenzako kwamba hivi tuliwaza vibaya au tuliwaza namna gani, kwa sababu mlishirikiana, hauna kulaumiana.
Mlishirikishana.
Sana sana sasa mkishirikiana hivi lazima mnamweka, kwa sababu hapa mnaposema wazo maana mnaunganisha vichwa. Unaelewa? Yaani muonane, you have to meet, yani your minds will meet, yani mna meet, mnaonana sehemu fulani. Mnaweza hata kubishana wakati wa kushirikishana kwenye mawazo. Hivi unaona hivi, baadaye mnakubaliana then mnakwenda pamoja.
Sasa mnakuwa na lengo la pamoja. Kwa hiyo muunganiko wa pili ni muunganiko wa lengo la pamoja, kwamba mmeshakuwa na mawazo, mmeshirikishana mawazo, alafu sasa mnakuwa na lengo moja, sio lengo lingine limetawanyika huko lingine huko, mnakuwa na
Moja.
Alafu kama alivyosema nani, alivyosema Melania hapa, anasema muunganiko wa mawazo kama mdahalo, yaani mko kama kwenye mkutano hivi.
lengo la pamoja.
Unaona, sasa ukitoka nje ya kwa mfano mkisha kufanya nia, labda mnaenda nje mkakutana labda na familia au jumuiya au jamii. Sasa mkutano maana ule pale mnatafuta mawazo ya watu mbalimbali na nini, yani naenda mbali zaidi, lakini starting point ni hapo kwa wanandoa.
Kwa hiyo mnakuwa na lengo moja, hata mkienda kule hamna sasa kumkatisha mwenzako. Kwa hiyo mkiwa hamjakubaliana hapa, msije mkaenda kushushuana mbele za watu.
Kwa mnakuwa mjafikia wenyewe
Lengo haliwezi.
Mnakuwa mkishakuwa mmekubaliana, kwa hiyo mkifika kule, maana lengo lenu
makubaliano.
Tutalenga pamoja.
ni moja, kwa hiyo kule ni kusupport.
Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema yule pale anamsupport, yani anamuunga mkono sana mke wake au mume wake anamuunga mkono, kwa sababu huko mlikotoka lenu moja.
Mm.
Mmeshafanya majadiliano
Mm.
Kwa hiyo mkifika pale lazima muungane mkono, hata kama huko kweli baadaye
ya pamoja.
Ndio, kuna mahali tumenani
mnaona kama mmekosea, lakini sasa kwa sababu mlitoka pamoja msigeukane huko.
Mm.
Kwa hiyo mkifika pale wewe ndio unasema huyo bwana tunamshangaa sana, mwenzake kaongea pumba na yeye anamuunga mkono tu. Pale lazima muungane mkono.
sana na ni jambo la muhimu sana, kama tunasema ni kiashiria cha pili.
Mm.
Lengo lenu ni nini?
Mm.
Unaelewa? Bado lengo letu ni hili hili, tuwe na familia bora, eh?
Mm.
Bado lengo letu hili hili, tuweze kwa mfano sisi wenyewe kufurahi, kwa sababu ndoa ni kwa mafaa yetu. Kwanza tuenjoy raha ya
Mm.
Yeah.
maisha yetu, unaelewa?
Mm. Mm.
Mtakuwa unapenda kusema na raha kwanza hiyo ipo, unaelewa?
Mm. Raha, utamu na raha.
Halafu kuna kuzaa na kulea watoto.
Mm.
Hii hata katika sheria ya kanisa, kusoma katika sheria ya kanisa, mkusanyiko wa sheria kanuni namba 1055 kifungu cha kwanza na cha pili inatuambia ilikuwa ni kwa mafaa yao, ambayo pia ni mafundisho ya mababa. Ukiona kwenye katekisimu ya Kanisa Katoliki, katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1650 mpaka 1652 kwamba hawa wanandoa, ndoa kwanza ina msingi, si ndio? Misingi ya ndoa ni umoja na kutovunjika, lakini zaidi ya hivyo ni kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto, zaidi ya mafaa yetu sisi, tuenjoy maisha.
Na kutokuvunjika kadiri ya itadumisha. Mm.
Sasa katika hilo, je, lengo letu hata tunapopanga mipango, tukafanya biashara, tufungue genge la nyanya, ni kwa ajili ya kuyatimiza haya. Je, tutaendelea kuenjoy sawa bwana? Hapa inabidi kujiongeza, tufanye kabiashara kidogo, kwa sababu mshahara hautoshi. Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo tunachotaka tutimize lengo letu hilo. Je, malengo yetu bado ni hayo hayo? Na haya malengo, kama tunataka biashara ikue, tufanye hiki na hiki, je, ni hiyo hiyo? Ndio maana kuna haja ya kufanya tathmini tena na haya mawili, mawazo na lengo la pamoja, unaona yanaenda yanaturudisha kiroho pia, kwamba mababa wa Mtaguso wanatuambia sisi, ukisoma kwenye Mtaguso wa Pili wa Vatikano ile namba 918 mpaka 920 kwamba kwa ubatizo kila mmoja anashiriki ofisi tatu za Kristo. Ni moja kwa moja unakuwa ni kuhani, unakuwa ni nabii na unakuwa mtawala au mfalme. Sasa ule unabii uko kwenye muunganiko wa mawazo, kwa sababu Mungu anaweza kukupa mawazo, akampa mkeo mawazo, si ndio, wazo fulani ambayo akasema mume wangu na kitu nimewaza, kumbe Mungu amempa ujumbe ili aulete kwa ajili ya kuboresha familia
Mm.
Familia.
yenu.
Yeah.
Ndio maana Melania alikuwa anasema hapa tusinyamazishane, na hapa huwa ni 100 kwa 100, sio 50 kwa 50 ile. Hapa ni 100 kwa 100, kwa sababu huyu anashiriki unabii, anashiriki ukuhani na anashiriki ufalme. Huyu anashiriki unabii, anashiriki ufalme, anashiriki pia ukuhani.
Ukuhani.
Kwa hiyo kama ilivyo kwa mwanaume na kwa mwanamke ni hivyo. Kwa hiyo hapo ni 100 kwa 100. Ndio maana ni vizuri kusikilizana, kwa sababu hujui huu ujumbe wake, unaweza kusema ni pumba, lakini kumbe ujumbe Mungu kawaletea katika hizo pumba, chambweni, afu unakuta ujumbe mzuri. Unaona?
Mm.
Na ndio maana Asela akasema sasa mkishafikia kwenye huo ujumbe mzuri, lengo lenu mtalifahamu na kulisimamia ili kuweza kufikia matendo ya pamoja na kufurahia yale ambayo mmelenga kwa pamoja, kwa sababu tumewaza, tumelenga pamoja, kwa hiyo tumeondoka tukayafanye kwa matendo. Na ndio maana pale Asela akasema mwenzako anapoenda kuyafanya, hata mwingine akisema huyu mumewe bwana anaongea pumba sijui nini, kumbe tulilenga pamoja, yaani tumewaza, tumeweka malengo pamoja, tukasema tutoke tukatende, ili baadaye
Kwa hiyo kule
Mmekubaliana.
tumeshakubaliana mtatenda,
hadharani mtaenda vile vile, afu mtarudi nyuma sasa kwamba
Mm.
tutakuja kufanya sasa tathmini sasa.
kumbe pale tathmini.
Hii sasa mtajitathmini wenyewe ndani.
Kwa hiyo ni muunganiko wa tatu, muunganiko matendo. Muunganiko matendo utatusaidia sisi kufanya tathmini ya pamoja, hata kama hamkutoka pamoja, baba ameenda kufanya mishe zake kule, mama na yeye ameenda kuhangaika kivyake, lakini tunayoleta tuyafaidi kwa pamoja, kwa sababu ni ya kwetu wote na tumelenga kwa pamoja katika kuyafaidi kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo matendo yetu yaashirie muunganiko wetu wa pamoja kwenye muunganiko mawazo pamoja.
Melania, huwa kuna msemo wanasema matendo hukidhi haja maridhawa.
Kuliko maneno.
Sasa tunaposema lazima tuone mnaambatana kwenye matendo, tunapata kesi, unakuta kuna kesi zinakuja wakati mwingine akina mama unaweza kukuta anakuambia bwana, mimi mume wangu mtaongea mtapanga vizuri, tunasema mwaka huu tunatoboa, anakuambia lakini kutekeleza si mpaka.
Ndio.
Maana yake hapo muunganiko matendo hauko sawa sawa.
Haupo.
Na nitaka kuongeza kitu kimoja hapo kwamba tukishatoka pale kwenye mawazo, kwenye lengo la pamoja lile, sasa kwenye kutenda huku ni kwamba huu uzuri wake nini? Uzuri wake ni kwamba mnapofika pale kwenye malengo kule kutenda sasa kwa pamoja kunakuwa ni rahisi sana, kwa sababu ndani ule muunganiko wa kutenda pamoja, maanake ni kwamba kila mmoja anamsapoti mwenzake, na kama nilivyosema mwanzoni pale hakuna kulaumiana. Alafu vile vile hivi wanandoa wanavyofanya sisi wenyewe hatujui, mara nyingi kuna baraka mle ndani. Mungu anabariki yale mambo, kwa sababu ile miunganiko ni kutoka kwa Mungu mwenyewe, na jinsi hivi tunavyopangwa, Mungu anaingilia kati pale kwamba hawa watu lazima niwasaidie. Kwa hiyo mnaenda na kusali na vitu vya namna hiyo, na kama nilivyosema, mtafanikiwa sana kwa sababu mnakwenda na nguvu zenu zote, mnaenda kwa pamoja na mnaenda kwa kushirikiana, na lengo la namna hiyo mara nyingi sana lina hiyo miunganiko tunayosema hii inasaidia sana kuikomaza na kuiweka vizuri hata ile ndoa. Wale watu wa namna hiyo hawezi kuzungumza labda kuachana au kani, kwa sababu wanaenda pamoja. Kwa mfano, chukue mfano kwamba mmelenga kwamba mwaka huu kama tulivyosema tunataka kujenga nyumba. Kwa hiyo hata ikifika sehemu gani, kwa sababu nimeshaweka hata time frame kwamba fika hapo mpaka hapa tutafanya hivi, fika hapo mpaka hapa tutafanya hivi, mwisho tutakuwa na kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo mnapoenda kwa pamoja ni rahisi kutekeleza kile kitu, kwa sababu wote mnakwenda pamoja na mnajua kitu gani mnatembea nacho kwa muda ule, kama ni mwaka mzima au ni muda gani, then ile inakuwa ni rahisi sana kutekeleza.
Na hapo umeleta kitu cha muhimu sana kuunganisha hii.
Yeah.
Kwa nini lile lengo la pamoja linaweza likaongeza nguvu kwenye utekelezaji ukawa rahisi?
Yeah.
Kwa sababu wanasaikolojia wanasema hapa kwenye nafsi, tunasema muunganiko wa nafsi pia. Kwenye nafsi kuna akili, kuna utashi, kuna uhuru. Kwa hiyo mtu asiposhirikishwa, kwa mfano mimi nikimwambia tu Melania labda nakuja tu huko na matenga ya vifaranga, sijamshirikisha.
Na hajui.
Hajui. Umeona? Mimi nakuja tu bwana, inabidi tuanze ufugaji vifaranga hawa hapa. Sasa nakwambia sasa, mbona hujaniandaa? Labda tuongeze kuandaa mabanda, unajua kuna vicheche na nini ambao
Tutakuja kuendelea hapo na wewe ambaye unatutazama kupitia Tumaini TV, kuna namba pia zinapita kwenye runinga yako, unaweza ukatuandikia maoni yako ama kama utakuwa na swali. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea. Tuko katika muunganiko wa tatu, muunganiko matendo.